Shughuli za usafiri zimetatizika kwenye barabara ya Shell hadi Pombo Tano katika wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, baada ya wakazi wenye ghadhabu kupanda migomba ya ndizi kulalamikia hali duni ya barabara. Mwanahabari wetu Felicitas Awino anatuarifu.
Wakizungumza na kituo hiki, wakazi hao wanahoji kuwa wamefikia hatua hiyo baada ya muda walioelezwa na mwakilishi wadi Jeremiah Kuloba wa kukarabati barabara hiyo kukamilika bila ukarabati wowote, huku wakisema aliwahadaa.
Hii barabara ililimwa 2016 na Mheshimiwa Joseph Ohaba Maguda. Na saa hii barabara kila budget tunaambiwa budget imewekwa, watu wameweka pesa kwa mifuko. Contractors wahusika na MCA husika ambao wana pocket pesa ya hii barabara kwa mifuko, siku zao zimeisha.
MCA ambaye tulichagua si mtu wa kujali maslahi ya wananchi wa chini. Huyo MCA kazi yake ni ukora mingi. Tafadhali MCA mahali huko, punguza ukora.
Wameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha ukarabati wa barabara hiyo, huku wakisema imekuwa vigumu kwao kutekeleza shughuli zao za kila siku kufuatia hali yake mbaya, wakisema wengi wameathirika ikiwemo kina mama wajawazito.
Sisi hatutaki kusikia lugha ingine, hatutaki kusikia la muadhini wala mtega maji. Sisi kitu tunataka ni barabara.
Sisi kama mama wa hii area tunaumia sana. Juzi mama alichukuliwa hapa anaenda kuzaa. Alizalia kwa hii barabara sababu hakuna vile gari itapita kienda hospitali.
Wameapa kuzidi kuendeleza maandamano hayo iwapo hatua ya dharura ya kukarabati barabara hiyo haitatekelezwa hivi karibuni. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Felicitas Mwanza.